Hello ladies and gentlemen, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari zetu kiundani zaidi. Kwa make sure tu una subscribe, una turn on notification iweze kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kiundani zaidi kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Hope hutojutia kukutana na video hii. Kama ni mtu mpya, basi nikukaribisha kwa mikono miwili kabisa na nikwambie hutojutia kabisa kukutana na channel hii hapa Fety Media, kwa sababu we are containing all you want unakikuta hapa Fety Media. Mengi makubwa tumekuandalia, make sure uachane na mimi mpaka pale nitapokuwa na sign out, sababu a lot of things we prepared for you. As we told you kwamba last year tulikuwa tumekupromise this year 2024 kutakuwa na changes tofauti tofauti katika utendaji wetu wa kazi, katika habari zetu. I'm sure you see it. I'm sure you see and you continue building that. So ni kitu ambacho tuna appreciate kutoka kwako, lakini kubwa kuliko ni ile ambalo limenitoa huko, limenifanya niseme no, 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 I can't wait to give you feedback kutoka mtaani. Umeona, ni swala zima ambalo linahusu msanii King, the only one King. Umeona, namzungumzia hapa Ali Salehe Kiba, baada ya kuonekana ni mtu very supportive kwa wanawake, umeona, kwa wasanii wa kike. So ni vitu ambavyo vimekuja kuibua tena maswali mengi sana. Kwa nini anaonekana yuko very supportive kwa girls tu, lakini sio wanaume kwa asilimia fulani? Na ukiangalia kwa sasa hivi yuko single, umeona, ni mtu ambaye hako tena na mpenzi wake, japokuwa hatujapata kuona zile evidence za papers na nini, divorce paper na nini, lakini still tunaona yuko single. That's why ukikumbuka hapo birthday ya mwanae walikuwa wako watatu tu ambao tukaona katika picha. We don't know behind of camera alikuwa ni mkewe au ni nani, lakini tuliona yeye na watoto wake wawili tu wakiwa katika boti wana enjoy life la hapa na pale. Na hiyo yote bana imekuja baada ya kufanya track au kufanya remix ya Dana Nandy ikaenda moto kabisa, umeona. Lakini this time around tumepata kumuona bibi yetu hapa, mwanadada mlimbwende mzuri kabisa, mashallah, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanazidi kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Namzungumzia Maua Sama baada ya kuja na new song ambayo ameileta, nyimbo kali inazidi kutikisa na tunaona anazidi kuipambania. That's why tunaona yuko na watu mbalimbali, famous people, wakiwa anajaribu kufanyia challenge ya ngoma yake hiyo, ili mradi kuendelea kuiboost ngoma yake ipate kufika mahala fulani. Na miongoni mwa watu ambao tumeona nao wakifanya challenge katika maeneo fulani fulani hivi mazuri kabisa, studio sessions, yeah, I can say that kwa sababu ni maeneo ya studio pale, yuko yeye na mfalme mwenyewe King kama King, wakiwa pale wanakumbatiana na nyimbo fulani hivi, verse fulani, mashallah mashallah, ukizisikiliza basi uwezi ukananiliu. So ni kitu kama hicho hapo ambacho tumekinyaka kutoka mtandaoni, na kama unavyojua sasa hivi nilivyokuambia kwamba ndugu yetu Alikiba yuko single na amejaribu au tujaribu kumuona yuko karibu sana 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 na wanawake kuliko wanaume zaidi, especially kwenye kuwasupport katika music zao. Umeona, so Watanzania wakaona hapana, hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Na kimwona bibi ya Maua Sama hajawahi kuwekaga official anatoka na nani, umeona, japokuwa kulikuwa na chini chini bwana, mbona uko karibu sana na Mwana FA, mbona uko karibu sana na sijui na Jinako, sijui uko na nani, mbona uko nao karibu sana, umeona. So vitu kama hivyo hapo watu wanazidi kuviconnect. But apart from that, tuzungumzie mziki wake kwanza mwanadada huyu, kwa sababu tumeona alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu sana, na washabiki zake au fans zake walikuwa wamemiss kutaka kitu kipya kutoka kwake, but this time around amekuja na kuambia kwamba okay, sijaacha muziki, muziki ni wangu ulionitambulisha na kunitoa, siwezi nikauacha. Akaachia au ameachia new song inaitwa Kama Zamani. Ni ngoma nzuri sana, imetulia, lyrics nzuri kabisa zinavutia, na sauti yake mwa, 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 melody ndo siseme kabisa. So ni vitu ambavyo tunampongeza kwa hilo, na tumeona sasa hivi mabinti wamezidi kuamka sana kwenye upande wa game hii ya Bongo Flava. Sijui ni kwa nini, lakini tunaona wako hot sana. Sio huyo tu, Nandy na yuko moto moto, sio kina nani, Lina, Yami, sio, yani a lot of female artists tumeona wameamka kwa moja nyingine. Sijui ni chachu ambao wameiona kwa dada yetu Nandy anazidi kupeperusha bendera ya taifa vizuri au ni nini, lakini yote ya yote ni kitu kizuri sana, kitu kizuri mno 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 mno. Yani mzungu anakuambia kongatule, kwa hatua ambayo amefikia mwanadada huyo hapo. Lakini tumeona pia ndugu yetu hakushindwa kuja kumsupport mwanamke mwenzie bwana, japokuwa nakwambia wanawake wanawake wapendani, lakini unapata kumuona bibi Nandy bwana ndio akiwa katika vazi fulani katika maeneo fulani na product yake ya Shushi, like anaipromo product yake, lakini tunapata kuona pale kanyimbo kanani kwa nyuma ameka play pale toka zamani na nini, na tukaona mwanadada Maua Sama hakusita akaenda na kucomment pale like kumshukuru kwa namna moja nyingine, japokuwa haikuwa wazi kabisa thank you sijui nani, hapana, lakini kwa ni kama kumshukuru fulani hivi. So ni kitu ambacho ni kizuri, ni kizuri, kizuri sana sana iko kitu. Umeona ni vitu fulani viko very very odd. Umeona akamshukuru kwa kumwambia bana, sister nani yeye bana, nataka Shushi na mimi niletee. Lakini wambea au wanahabari wakaja tu moja kwa moja ni kutokana na ile nyimbo ambayo Nandy ameitumia katika kuporomo au kufanya promotion nani bidhaa zake za Shushi. Lakini si mbaya kwa sababu tunaona bana wanawake wanaosapotana kama hivi basi wanazidi kupambana na kuepusha na vitendo ambavyo vilikuwa vinavuma kipindi hicho kwamba msanii wa kike hajiwezi bila sponsor. Bila mtu wa kumsponsor apate kufika sehemu fulani. Lakini kwa juhudi zao na kupambana kwao tumeona sasa hivi wamezidi kuamka, wanamiliki majengo makali, wanaishi pazuri kama unavyoona hivyo Nandy na biashara zake, huyu Maua Sama naye anafanya hivi kilimo na nini, mambo yanakuwa moto moto sana, yaani kumeepuka na ile kutegemea mwanaume ndo akawe in charge wa kila kitu. Umeona? So ni kitu ambacho which tunatakiwa tujifunze hata familia zingine ambazo sio wasanii, madada zetu mtaani, muwe ni watu ambao mnajipambania kwa ajili ya ndoto zenu, sababu usubiri mtu fulani eti aje kupambania ndoto zako, naye anaanza kwake, so utakuwa unajichelewesha. So we have to make sure kwamba tunapambana kwa ajili ya ndoto zetu sisi kama sisi, tusipoteze muda kusubiri mtu fulani aje akutimizie jambo lako. Hapana, pambana pale ambapo unaweza, utakapoishia Mungu atajua atamnyanyua nani apate kukupa apate kukupa nini, sio anakwambia wenyewe kukusupport. Lakini akiona kama umeshafika sehemu fulani kwamba kweli unahitaji msaada, yeye mwenyewe hawezi, basi Mungu huwa ananyanyua watu kwa ajili ya kukusaidia kwa namna moja au nyingine, which is very very good tu, kwa sababu mabinti bwana, yani ilikuwa kama zamani mnachukulia ni watu fulani wadangaji, na lakini this time tumeona mmechange na mnapambania ndoto zenu. Big up kwa ndugu yetu Maua Sama, lakini vile vile tunamshukuru na kumpongeza Alikiba kwa sababu anafanya vile kwa ajili ya kuwaepusha dada zake kuepushana na masuala ya na kujiuza, kutumia mwili wao kama ndo biashara. Umeona, kwa wanavyo support katika muziki wao, basi muziki unapata kuwalipa na wao wanapata kuwa na thamani, na muziki wao unazidi kuwa na thamani zaidi na zaidi siku zote maishani mwao katika muziki. Umeona? Basi kwa leo nilikuwa nimekutia hilo mpenzi wangu, mfuatiliaji wangu, mdau wangu wa Fety Media.